Kun kasama wa hiya kal ardhi, na kuhusia kuwa kama mbingu na umfanye mke wako kama ardhi. Mbingu siku zote huwa inanyesheleza mvua, mvua ambayo haitakiwi kuwa na mafuriko, mvua ambayo inatakiwa iwe na wastani kati kwa kati, lakini pia hata jua likitoka haliwezi kuathiri na kuleta ukame katika nini? Katika kile ambacho kilichopandwa kwamba kikanyausha. Lakini wewe sasa ukiwa kama ndio mbingu, halafu mwisho wa siku ukaziwia mvua, halafu ukaleta jua, ukipanda kitu kitakuwa akifanyaje? Akioti. Kun kasama wa hiya kal ardhi, kuwa kama mbingu na umfanye mke wako kama ardhi. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Hijjatul Wadaa, ittaqillaha ittaqullaha fi nisa, mcheni sana Mwenyezi Mungu kwa wake zenu. Fa innakum qad akhastumuhunna biiznillah, hakika nyinyi mmewatenganisha na baba zao na mama zao na familia zao na ndugu zao, si kwa ujanja wenu, bali ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastuhliltum furujahunna bismillah, lakini mmehalalishiwa kuzamisha visu vyenu katika ala zao kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi nisa wala tadribuhunna, wala msiwapige, wala msiwapige, msiwafanye wake zenu kwamba ndiyo sehemu ya kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, pakawa hakuna amani kwa wake zenu. Tufahamiana vizuri? Msiwanyanyase wake zenu, msiwatese wake zenu, msiwadhulumu wake zenu, kwa sababu mmehalalishiwa kuzamisha visu vyenu katika ala zao, si kwa ujanja wenu, bali ni kwa ajili ya ibada. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa upande wa mwanamke, suni nafsi wa hamilha ala ma yazinuha taishi saliman wal qawli fika jamilun wala turiyanna an-nasa illa tajammula nababika dahrin au jafaka khalilu. Suni nafsa wa hamilha ala ma yazinuha, ichunge na uilinde nafsi yako ewe dada yetu uliolewa, na uhakikishe mara zote haibebi isipokuwa yale mambo yaliyokuwa mazuri mazuri yanayoipamba. Wala turiyanna nnasa illa tajammula, na wala usiwaonyeshe watu isipokuwa ni uvumilivu na subira katika ndoa yako. Fa in daqa rizqa liyawmin fasbir ila ghadin asa nakabatu dahrin anka tazulu. Ikiwa mume wako amekuja amechoka na mfukoni hakuna kitu, basi kuwa mvumilivu, fasbiri ila ghadi, subiri kesho na umuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio amefika mume wako halafu wewe baada ya kukwambia hana kitu, wewe ukaanza kufanyaje? Kuanza kumdharau na kuanza kumfokea. Hapana, onyesha moyo wa subira. Kwa nini? Kwa sababu ukimuombea dua, yawezekana kesho akienda kuhangaika, akirudi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia milango ya riziki. Usimdharau mume wako kama leo watu wanadharauliwa, wanamume hawana thamani katika ndoa zao kwa sababu ya kukosa riziki. Na wanawake wengi wanaingia katika ndoa zao kama sehemu ya kufyonza. Anamthamini mume wake wakati anacho, na anampuuza na kumkashifu na kumdharau wakati hana. Fa in daqa rizqa liyawmin fasbir ila ghadi asa nakabatu dahrin anka tazulu. Ikiwa riziki leo imekuwa ni ngumu, basi subiri kesho, huenda mshindo wa tabu ukakuondokea, Mwenyezi Mungu akafungua milango ya riziki. Wala takun fi wudi mri'in mutalawwinun idha rihu malat mala haythu tamilu, na wala usiishi katika ndoa yako kama vile mfano wa bendera iko juu ya mlingoti, upepo ukilalia kushoto na yenyewe inalala kushoto, upepo ukilalia kulia na yenyewe inalala wapi? Unamthamini mume wako kipindi ni mzima, akiumwa haumthamini tena. Usiishi hivyo.
Ma kathura al-ikhwani hina ta'uduhum walakinnahum fi naibati qalil. Kuna wale wambea wambea mashoga leo watakuwa ni wengi sana, na kwenye ndoa yako watakuwa ni wengi sana, na watataka wakati mwingine wa kushauri namna ya kuishi na mume wako kama wao ambavyo wanavyoishi katika ndoa zao, na wewe ukapokea ukaona kwamba wanakutakia kheri, lakini baadaye unakuja kuharibikiwa na wao wanakukimbia. Ukishapata msiba wanaonekana kuwa ni wachache, lakini wakati upo ni lazima utambue anna likulli dhi ni'matin mahsud, kwamba kila mwenye neema huwa anafanyiwa husda. Utatungwa uongo, utaambiwa mme wako anafanya moja mbili tatu, halafu wewe ukipokea unakuja kugombana na mme wako, ile hali wao wako katika majumba yao wametulia. Wao wanawadharau waume zao, wamekuwa viburi kwa waume zao, wamekuwa majeuri kwa waume zao, hawathamini waume zao. Watakushauri uishi kama wao wanavyoishi, halafu ukishaharibikiwa watakutenga na wataanza kukucheka. Ma kathura al-ikhwani hina ta'uduhum walakinnahum fi naibati qalilu. Haukuwa wingi wa watu unapowahesabu ukiwa na neema, lakini linapotokea janga wao wanakukimbia, wanakuacha peke yako. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao tayari mmekwisha kutangulia kwenye ndoa na nyinyi ambao mmeoana katika ndoa hii na wale mnaotarajia kuoana, ndoa ni mkataba wa kisheria, ndoa ni mkataba wa kiitikadi. Ndio maana haturuhusiwi kuwaoa wasiokuwa Waislamu, haturuhusiwi kuwaozesha mabinti zetu na watu wengine. Tunatakiwa tuwaozeshe kwa wale ambao tunanasibiana katika itikadi moja ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kun kasama wa hiya kal ardi, na kuhusia kuwa kama mbingu na umfanye mke wako kama ardhi. Mbingu siku zote huwa inanyesheleza mvua, mvua ambayo haitakiwi kuwa na mafuriko, mvua ambayo inatakiwa iwe na wastani kati kwa kati. Lakini pia hata jua likitoka haliwezi kuathiri na kuleta ukame katika nini? Katika kile ambacho kilichopandwa kwamba kikanyausha. Lakini wewe sasa ukiwa kama ndio mbingu, halafu mwisho wa siku ukaziwia mvua, halafu ukaleta jua, ukipanda kitu kitakuwa akifanyaje? Akioti. Kun kasama wa hiya kal ardi, kuwa kama mbingu na umfanye mke wako kama ardhi. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Hijjatul Wadaa, ittaqillaha ittaqullaha fi nisa, mcheni sana Mwenyezi Mungu kwa wake zenu. Fa innakum qad akhadhtumuhunna biiznillah, hakika nyinyi mmewatenganisha na baba zao na mama zao na familia zao na ndugu zao, si kwa ujanja wenu, bali ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastuhliltum furujahunna bismillah, lakini mmehalalishiwa kuzamisha visu vyenu katika ala zao kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi nisa wala tadribuhunna, wala msiwapige, wala msiwapige, msiwafanye wake zenu kwamba ndiyo sehemu ya kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia, pakawa hakuna amani kwa wake zenu. Mfahamiana vizuri? Msiwanyanyase wake zenu, msiwatese wake zenu, msiwadhulumu wake zenu, kwa sababu mmehalalishiwa kuzamisha visu vyenu katika ala zao, si kwa ujanja wenu, bali ni kwa ajili ya ibada. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa upande wa mwanamke, suni nafsi wa hamilha ala ma yazinuha taishi saliman wal qawli fika jamilun wala turiyanna an-nasa illa tajammula nababika dahrin au jafaka khalilu. Suni nafsa wa hamiluha ala ma yazinuha, ichunge na uilinde nafsi yako ewe dada yetu uliolewa, na uhakikishe mara zote haibebi isipokuwa yale mambo yaliyokuwa mazuri mazuri yanayoipamba.
Wala turiyanna nnasa illa tajammula, na wala usiwaonyeshe watu isipokuwa ni uvumilivu na subira katika ndoa yako. Fa in daqa rizqa liyawmin fasbir ila ghadin asa nakabatu dahrin anka tazulu. Ikiwa mume wako amekuja amechoka na mfukoni hakuna kitu, basi kuwa mvumilivu, fasbiri ila ghadin, subiri kesho na umuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio amefika mume wako halafu wewe baada ya kukwambia hana kitu, wewe ukaanza kufanyaje? Kuanza kumdharau na kuanza kumfokea. Hapana, onyesha moyo wa subira. Kwa nini? Kwa sababu ukimuombea dua, yawezekana kesho akienda kuhangaika, akirudi huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia milango ya riziki. Usimdharau mume wako kama leo watu wanadharauliwa, wanamume hawana thamani katika ndoa zao kwa sababu ya kukosa riziki. Na wanawake wengi wanaingia katika ndoa zao kama sehemu ya kufyonza. Anamthamini mume wake wakati anacho, na anampuuza na kumkashifu na kumdharau wakati hana. Fa in daqa rizqa liyawmin fasbir ila ghadi asa nakabatu dahrin anka tazulu. Ikiwa riziki leo imekuwa ni ngumu, basi subiri kesho, huenda mshindo wa tabu ukakuondokea, Mwenyezi Mungu akafungua milango ya riziki. Wala takun fi wudi mri'in mutalawwinun idha rihu malat mala haythu tamilu, na wala usiishi katika ndoa yako kama vile mfano wa bendera iko juu ya mlingoti, upepo ukilalia kushoto na yenyewe inalala kushoto, upepo ukilalia kulia na yenyewe inalala wapi?